بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allah biamrin للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله. Tulifikia المرتبة الثانية، محبة ما أنزل الله وكفر من كرهه، لقوله ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. قال: فأكثر الناس لم يحب الرسول بل أبغضه وأبغض ما جاء به، ولو عرف أن الله أنزله، ولو عرف أن الله أنزله. Tukasoma sharh, tukafika قول الشارح حفظه الله: فلا بد من حب ما أمر الله به حبا خالصا، mpaka kafikia kusema فقد أقسم الله تبارك وتعالى بنفسه الكريمة المقدسة أنه لا يؤمن أحد حتى يحكم الرسول صلى الله عليه وسلم في جميع الأمور. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa nafsi yake tukufu kuwa hata kuwa mu'min yoyote mpaka amjaalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anayemhukumia mambo yake yote. قال: فما حكم به فهو الحق الذي يجب الانقياد له ظاهرا وباطنا. Kile atakachokihukumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki na ni wajib kujisalimisha kwa hukumu yake, kwa dhahir kwa kuitekeleza hukumu kama ile, na kwa batin kwa kuitakidi kuwa hukumu kama ile ni haki. وإذا حكموه فيجب عليهم أن يطيعوه في بواطنهم. Na wanapomjaalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hakimu baina yao, ni wajib juu yao kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa dhahir peke yake, bali pia kwa ndani ya nafsi zao. Wala yajhaduna dhalika al-amra batinan, wala isiwe kwa dhahir mtu amejisalimisha lakini hukumu aipinga ndani ya moyo wake. Wala yajidu fi anfusihim harajan mimma hakama bihi, bali haitakikani hata awe na wasiwasi na dukuduku katika moyo wake kwa hukumu aliyepitisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فيجب عليهم أن ينقادوا له في الظاهر والباطن على السواء. Ni wajib kunyenyekea na kujisalimisha chini ya hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dhahir na kwa ndani, hakuna tofauti katika hayo mawili. Wa an yusallimu dhalika tasliman kulliyan min ghairi mumana'atin wala mudafa'atin wala munaza'atin, na wajisalimishe kujisalimisha kikamilifu bila ya kutaka kurudisha hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Na kuvutana na kuzozana. Qala Allah Ta'ala: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Leo tuishi katika asri watu wamezoea upinzani katika maisha yao, wamezoea kufanya upinzani kiasi cha kuwa aweza kuambiwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kadha, akataka kuonyesha kuwa yeye aweza kuleta upinzani katika hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya tumeyaona sana. Ukamwambia mtu kuwa haya maneno ninayozungumza mimi si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo hapo katika maneno hayo akafanya upinzani na kutaka kuyarudisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akiwafundisha adabu waumini kuamiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Enyi mlioamini, msipaze sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kizungumza na Mtume sallam, mzungumze na adabu, isije amali zenu zikabatilika na nyinyi hamjui. Mtu aweza kuuliza, lakini hii aya si ya kusudiwa alivyokuwa hai Mtume sallam, haifai kunyanyua sauti mbele yake, bal hayyan wa mayitan, alivyokuwa hai na baada ya kufa kwake haifai kunyanyua sauti yako juu ya sauti ya Mtume sallam. Vipi unapoambiwa kuwa maneno haya ameyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni maneno yaliyothubutu sahih kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huna ruhusa wewe Muislamu kunyanyua sauti yako, huna ruhusa kunyanyua sauti yako juu ya sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maneno yake ni sauti yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale maneno ambayo waambiwa ameyasema Mtume Muhammad sallam yachukulie kama ameyazungumza akiwa yuko hai mbele yako. Kwa ni juu yako kujisalimisha kwa hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haifai kuipinga hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadamu amehukumu, ni wajibu juu yako kujisalimisha dhahiran wa batin. Na hii ni khairi kwako wewe, kwa sababu haiwezekani isipokuwa Mtume sallam amekuelekeza katika haki. Hawezi kukuelekeza katika jambo ambalo litakuangamiza Muislamu. وهذا النظم القرآني الشريف يدلك دلالة عظيمة جدا لو تدبرته وتأملت فيه ونظرت في مراميه يدلك على عظم هذا الأمر، وهو أنه ينبغي عليك إذا جاءك الحكم أو إذا جاءك الأمر من النبي صلى الله عليه وسلم أن تكون مسلما على هذا النحو الذي ذكره الله تبارك وتعالى. Ukitizama hapa namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyolieleza hili jambo, lau kama utazingatia na kutizama makini malengo yake, litakuongoza jambo hili au aya hii itakuongoza wewe juu ya uzito wa hili jambo la kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupasa wewe inapokujilia hukumu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe utajisalimisha kwa namna alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya. Wataamal fi sadri al-aya, hebu tizama kwa makini mwanzo wa hii aya. Fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa Mola wako mlezi hawawezi kuamini hao, hawawi waumini hao. Fa aqsama bidhatihi ash-sharifati al-muqaddasa, Allah akaapa kwa dhati yake tukufu iliyotakasika. Aqsama ala hadha al-amr al-kabir annahu la yakunu mu'minan man lam yuhakkim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima shajara bainahu wa baina al-khalqi fi al-ardh.
ثم لا يجد في نفسه حرجا مما قضى به الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم وحتى يسلم تسليما. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa jambo gani? Kwa jambo hili kubwa, kuwa mtu hawi mu'min mpaka amjaalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye hakimu juu yake katika yale mizozo yaliyojiri baina yake yeye na viumbe wenzake na wanadamu wenzake, kisha asipate dukuduku lolote katika nafsi yake kwa hukumu aliyoipitisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajisalimishe kikamilifu. La yakfi an ya'rifa al-insanu anna Muhammadar Rasulullah, la yakfi hadha hatta yuhibbahu wa hatta yuhibba ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa hatta yuwaliyahu wa yattabi'ahu wa yu'adi a'da'ahu. Haitoshelezi kwa mtu kujua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, haitoshelezi mpaka ampende na apende yale aliyokuja nayo. Haitoshi kumpenda tu na kupenda yale aliyokuja nayo, na hii ni daraja ya juu sana. Kumpenda Mtume sallam na kuyapenda yale aliyokuja nayo ni alama ya ukweli wa mahaba juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu haja kuwa mkweli mwenye kusema kuwa naamini kuwa ni mtume wa Allah haqqan na nampenda Mtume sallam, lakini akija katika yale aliyokuja nayo Mtume sallam akawa atayachukia, haja kuwa mkweli katika maneno yake mpaka ampende Mtume sallam na ayapende yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia amnusuru Mtume sallam, ampende na kumnusuru na kumfuata na kuwafanyia uadui wale wanaomfanyia uadui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote anayemfanyia uadui Mtume Muhammad sallam, na wewe ni wajibu kumfanyia uadui, na huu ni ukweli katika mahaba yako juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد كان اليهود يعرفون النبي صلى الله عليه وسلم بصفته وحليته، وكانوا متحققين من صدقه وصدق ما جاء به صلى الله عليه وسلم. Mayahudi walikuwa wakimtambua Mtume sallam, bali Allah asema katika kitabu chake yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wamjua Mtume sallam kwa sifa zake kama wanavyowatambua watoto wao. Bali Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu ambaye ni Myahudi alisilimu asema bali namtambua Mtume salama kuliko mtoto wangu. Kwa nini? Asema mtoto wangu najuaje kuwa mke wangu amenifanyia nini khiana, lakini sina shaka kwa sifa ninazozijua kuwa huyu ni mtume wa Allah, huyu ni mtume wa Allah haqqan. Hili walikuwa hawana shaka nalo, walifahamu wazi kabisa, na wao walikuwa na uhakika wa hilo, na walikuwa pia wajua kuwa ni ukweli kila alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala walladhina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bilhaqq, wale tuliowapa vitabu kabla yako wajua kuwa hiki ulichonacho kimeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa haki. Idhan ma huwa mahallu nizaa, ikiwa wajua ni haki twazozana na wao katika nini? Hum ya'lamuna annahu rasulullah haqqan wa sidqan, wao wajua kuwa ni mtume wa Allah wa haki na ukweli. Bisifatihi wa hidiyatihi wa shiyatihi sallallahu alaihi wasallam, yote maana yake mmoja, kwa sifa zake. Wayalamuna anna ma jaa bihi munazzalun min indi rabbih haqqan wa sidqan, na wajua kuwa yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam ni haki na ni kweli. Na ndio maana Mayahudi hawampendi Muislamu ambaye yuwatekeleza Uislamu wake, wanavyomuita practicing Muslim. Wao hawana tatizo wewe kujiita Muislamu na nini alafu ufanye chochote. Muislamu mlevi kweli kweli, Muislamu shauri yake watafai. Muislamu asi muovu, shauri yake. Lakini huyo Muislamu ambaye yuwafuata Uislamu, yule ndio hatari kwake. Huu ndio hawamtaki Muislamu ambaye autabikisha Uislamu katika maisha yake, kwa sababu wajua Aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam ni haki, na yeyote anayeshikamana nayo kikweli kweli, huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi tamkin katika ardhi, atammakinisha na kumfanya mtawala katika ardhi. Ya'lamuna dhalika wa yatayaqanuna minhu, wao wajua, wanayaqini juu ya hayo haki aliyokuja nayo Mtume sallam. Wa ma'a dhalika fahum kafiruna bihi sallallahu alayhi wasallam wa bima anzalahu Allahu alayhi, na pamoja na haya wamemkufuru Mtume sallam na kumkanusha na yale aliyokuja nayo kutoka kwa Allah, liannahum hasaduhu wa abghaduhu, kwa sababu walimhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasadan min indi anfusihim, wakamhusudu Mtume sallam wakamchukia, wa abghadhu ma jaa bihi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, na wakachukia yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. وكان هذا مفضيا بهم إلى الكفر الذي هو دامغ لهم إلى يوم الدين. Hili likawapelekea wao katika kufuru ambayo itawaangamiza na kuwaumiza mpaka siku ya Kiyama, ndio inaowavunja. Bal inna ru'us al-kufri min qaumihi sallallahu alayhi wasallam lam yashukku fi sidqihi sallallahu alayhi wasallam wala fi amanatihi, bali viongozi wa washirikina katika zama zake katika Makuraish walikuwa hawana shaka juu ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hawana shaka juu ya amana yake. Nyote mafahamu kuwa Mtume sallam alivyokwenda hijra alimwachia Ali ibn Abi Talib amana zake, afanye nini? Amfikishie kwa wale waliomwachia amana. Walikuwa wakimletea amana aziweke katika nyumba yake, mpaka baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallam wakimletea, wakijua ni mkweli, ni mwaminifu, hakuna kitu kitapotea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili walikuwa hawana shaka nalo. Wa annahu lam yakun liyada'a al-kadhiba 'ala an-nas wa yakdhiba 'ala rabbi an-nas sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wajua kuwa Mtume salama haiwezekani kuacha kuwasemezea watu uongo kisha msemezea Allah uongo, haiwezekani. Hakusema uongo baina ya watu, atasema uongo kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani. Wa ma'a dhalika adauhu wajahadu ma jaa bihi, na pamoja na hayo wakamfanyia uadui na kuyakanusha aliyokuja nayo. Faqala rabbuna tabaraka wa ta'ala fi sha'nihim, Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza jambo lao hawa washirikina sema fa innahum la yukadhibunak, wao hawasemi wewe kuwa ni muongo, hawakukadhibishi kuwa wewe ni muongo na la, walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Hum ya'lamuna sidqa an-nabi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wajua ukweli wa Mtume sallam. Qala al-Miswar ibn Makhramah radhiyallahu anhu li Abi Jahl wa kana khalahu. Abu Jahl alikuwa ni mjomba yake al-Miswar radhiyallahu anhu. Al-Miswar siku moja alimwambia Abu Jahl ambaye ni mjomba yake, ndugu yake mama yake tu. Mama yake Al-Miswar na Abu Jahl ndugu kwa baba na mama. Amuuliza mjomba wake, "Ay khal, ewe mjomba, hal kuntum tattahimuna Muhammadan bilkadhibi qabla an yaqula maqalatahu allati qalaha?" Hivi nyinyi mlikuwa mkimtuhumu Mtume Muhammad sallama kwa uongo kabla ya kudai haya anayoyadai? Qala Abu Jahl la'anahu Allah, ya ibn akhi, ewe kijana wa ndugu yangu, laqad kana Muhammadun fina wa huwa shabun yud'a al-amin. Muhammad alikuwa baina yetu kutoka ni kijana mdogo, tumuita mwaminifu, sote twajua ni al-amin, mwaminifu, hatuna shaka. Ma jarrabna alayhi kadhiban qattu, hata siku moja hatujamuona akisema uongo. Falamma wakhatahu ash-shaybu lam yakun liyakdhiba ala Allah, alivomea mvi haiwezekani leo aweze kumsemezea uongo Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani. Nani maneno yasema? Abu Jahl. Abu Jahl rasul kufr, Fir'aun hadhihi al-umma, asema maneno kama haya. Miswar akamuuliza, qala ya khal falima la tattabi'unahu? Tayib, kwa nini hamumfuati? Na nyote mwajua ni mkweli, kwa nini hamumfuati? Qala ya ibn akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, tanaza'na nahnu wa banu Hashim asharaf, tumevutana na kushindana sisi na Banu Hashim Katika utukufu ni kabila gani tukufu zaidi? Fa at'amu wa at'amna, walipolisha watu na sisi tukalisha, yani tulilisha mahujaji kama vile wao walivyolisha. Wasaqau wasaqaina, wakanywesha watu maji na sisi pia tukanywesha watu maji kwa ukarimu, tushindana. Waajaru waajarna, wakawatakia watu amani na sisi pia. Ni mtu yuaja nataka amani, kabila fulani lasimama na yeye, sisi pia tukafanya hivyo hivyo. Falamma tajathaina ala rukabi, tulipokuwa sote wawili tumepigiana magoti hivi tuangaliana sasa tushindana. Wa kunna kafarasai rihan, tumekuwa kama farasi sasa tukaribia kushindana katika mambo kama haya. Qalu minna nabiyun, wakasema Banu Hashim, sisi tuna mtume. Famata nudriku hadhihi, tutapata lini sisi mtume ili tuwashinde wale? Si tumkatae tu, hakuna. Kwa hivyo tuko sawa, sisi tunamkataa. Oh, kumbe sababu ni hii. Lakini alikuwa yuwajua ukweli wake, alikuwa yuwajua kama ni mkweli. Abu Jahl alikuwa yuwajua, bali wengi katika ruus al-kufr walikuwa wajua, kama kina Umayya ibn Khalaf. Mtume sallam alimwambia akiwa Maka, inni qatiluk, mimi wewe nitakuua, mimi nitakuua wewe. Basi maneno yale yakamuingia ndani ya nafsi yake, akajua naam, mimi Mtume sallam ataniua. Walipokuwa enda vitani, akiwaambia watu mimi sitaki kwenda, yule bwana ashaniambia ataniua na mimi na hakika ni kweli. Na siku ile Mtume sallam, kama sikosea, ni katika vita vya Uhud au vya Badr, khanatni dhakirati. Almuhim, Mtume sallam alimuona Umayya ibn Khalaf yuaja, akaomba hirba, mkuki, akauchukua akautikisa, kisha akaurusha Mtume sallam. Wale waliokuwa karibu waliruka kando hivi, namna ule mkuki ulivyokuwa na nguvu ulipokuwa wapita, ukampiga sehemu kuna chuma imezuia ule mkuki usimuingie, lakini ukampenduza mara nyingi sana. Aliposimama sema ashaniua. Aambiwa huna chochote wewe, mzima, huna hata alama ya kuonyesha kuna uwawa. Asema wallahi qatalani Muhammad, wallahi ashaniua. Walipokuwa warudi zao Maka, njiani akawa na maumivu ya ajabu katika sehemu ile ile, akaanza kulia, kupiga kelele kama athaur, kama ng'ombe, apiga kelele mpaka akafa njiani, kama alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu walikuwa wajua ni mkweli na anachokisema ni kweli, na kwa hakuna uongo katika maneno anayoyasema, ni mkweli, hawana shaka na hilo. Lakini sababu ni kama alivyotaja Abu Jahal. Kwa nini katika Banu Hashim, si katika Banu Makhzum? Leo akituambia tuna mtume, sisi tutamwambia nini? Fama'rifatuhu bisidqihi fi annahu rasulullah lam tanfa'hu. Abu Jahal kujua kuwa mtume sallam ni mtume kweli wa haki wa Allah halikumfaidi, li'annahu abghadahu wa hasadahu, kwa sababu alimchukia na kumhusudu mtume sallam. ولم يحبه ولا kumpenda, falam yaqbal ma jaa bihi min indi rabbih min alhuda wal khair, hakukubali kile alichokuja nacho mtume sallam kutoka kwa Mola wake katika uongofu na khairi. Fakana libughdhihi lirrasuli sallallahu alaihi wasallam min alkafirin, kwa kumchukia kwake mtume sallam akawa ni katika wale waliomkufuru. Wa hadha Umayya ibn Abi Salt, Umayya ibn Abi Salt kana yantadhiruhu yawman biyawmin, huyo alikuwa yuwajua kuwa atatumilizwa mtume, amsubiri siku baada ya siku. Wa ilmuhu indahu qabla mab'athihi, alikuwa yuwajua atatumilizwa kabla hajatumilizwa. Wa qissatuhu ma'a Abi Sufyan lamma safara ma'an ma'rufa, kisa chake na Abu Sufyan aliposafiri pamoja maarufu. Wa ikhbaruhu bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mustafidhun, wa ikhbaruhu bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mustafidhun, yeye kueleza watu kuwa atatumilizwa Mtume sallam ni jambo ambalo limeenea alikuwa. Thumma lamma tayaqanahu wa arafa sidqahu, Alipojua kuwa huyu ndio Mtume sallam aliyetumilizwa, qal la uminu binabiyin min ghairi thaqifin abada, siwezi kuamini mtume yote ambaye atoka kabila ambalo si la Thaqif abadan, sababu alikuwa ni katika watu wa Taif. Kwa nini hakutoka katika watu wa Taif? Subhanallah, yani ilifikia wakati mpaka ile hasad ilivyowajaa wakawa wasema waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. Urwa angeteremshiwa Quran, Urwa anaheshimiwa Taif na Makka, kwa nini ateremshiwe huyu yatima ambaye hana chochote, huyu ndio yaletewa yeye utume? Allah asema ahum yaqsimuna rahmata rabbik, je, ni wao wanaogawa rehma za Mola wako? Si kazi yenu hiyo. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, hata katika dunia ni Allah ndiye aliyegawa, huyu akampa kingi, huyu akampa kichache, kwa uadilifu na hikma kubwa ndani yake. Lakini ukamwona mtu akimuona mwenzake anacho amfanyia hasad na kuona vibaya. Vipi utaona vibaya kwa kitu ambacho aliyegawa ni Allah? Aliyegawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuwa amemdhulumu mtu yote subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wengi katika wale waliomkufuru Mtume sallam ni hasad. Kwa nini ni fulani ndio ampewa utume? Yani sisi tuwe chini yake yule. Walikuwa waona namna hiyo. Vipi nitakubali? Hili likawafanya wengi katika wao kumkanusha. Qala فمعرفته بأنه رسول الله لم تنفعه لأنه لم يحبه صلى الله عليه وسلم ولم يحب ما جاء به من عند ربه من البينات والهدى كما في الأول wengine. هذه هي المرتبة الثانية، عرفوا صدق النبي صلى الله عليه وسلم وأنه غير كاذب فيما يقول، ولكن عاندوا وجحدوا بالمعرفة ولم تغن عنهم ما عرفوا شيئا. Kwa hii ni martaba ya pili. Unapojua kile alichotumilizwa nacho Mtume sallam ni wajibu ukipende. Amri yoyote anakuja na Mtume sallam ni wajibu uipende. Umejua kuwa Mtume sallam ameamrisha zaka na ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ni wajibu juu yako uipende ile ibada, na unapoitoa waitoa ile zaka ukiwa wapenda ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu aliamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni ibada ya swala kadhalika, ushaisoma ushaifahamu kuwa ni ibada aliyoamrisha Mtume sallam kutoka kwa Allah, ukaisoma ile ibada ukajua namna kuitekeleza, ni wajibu juu yako uipende ibada kama ile, usichukie, ipende. Ukiichukia hata ukaswali wewe ni kafir. Sema bwana sumbuana tu, sumbua sumbua tu bwana, swali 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 swali, mimi nachukia swali, tafanya nini usiposwali watu watakuzungumza kule nje. Oh, kumbe ilikuwa si kwa ajili ya Allah. Sasa huyu anayechukia chochote alichokuja nacho Mtume sallam, huyu ashakufuru hata akikifanya. Si akifanya huko akichukia, hata akifanya pia kadhalika wengi hapo. Sasa wewe shangaa na baadhi ya watu, tufanye mfano hii amri ya swala. Wallahi kuna watu tuwajua amri ya swala, mtu haswali. Kuna mmoja haswali, watu nyumbani wamemgeukia, wewe mbona uswali, mbona uswali, kwa nini mwaniingilia mimi? Sema kwa nini mwaniingilia? Mwisho jamaa wakamkata, wakamtoa ndani ya nyumba. Nakumbuka jamaa waniambia, hebu nenda kazungumze naye yule bwana, tumejaribu kuzungumza naye haswali, na akiambiwa yuwateta. Nikaenda kumwona, akaniambia bwana, mimi nataka kurudi nyumbani kwetu na nini. Kaambia basi wale wana sharti, wataka wewe urudi kuswali. Ukirudi kuswali mimi nitakwenda pale nitazungumza na wao na neno, utarudi nyumbani na kila kitu. Ah, hiyo yangu hiyo bwana, hiyo sitaki kuingiliwa. Mambo ya swala nini niacheni mwenyewe bwana. Kaambia basi bila hilo na mimi sitaki kuingilia mambo yako, lazima uswali. Akateta sana kuhusu swala. Sasa hivi kweli Muislamu ajijua wazi kuwa ile swala ni wajibu juu yangu kuiswali, bali ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa mfano tu yuambiwa aswali, yani akal shay aseme kweli mimi nakosea, niombe Mungu nataka kurudi kuswali, mfano yani maneno mazuri yani kuwa nitarudi nswali.
Kweli jamaa, lakini wanikata kweli kwa sababu ya hii swala ni muhimu sana. Lakini mimi mambo ya swala sitaki kuingiliwa mimi. Wallahi aqul lakum saraha, huyu bwana alishikwa na maradhi kidogo tu akafa. Wana arifu akafa na wala hajarudi kuswali, na wala uko kwako kukubaliwa. Yani wewe ulikuwa wafikiria utaishi milele katika ulimwengu. Sasa billah alaikum, mtu afe kama hivyo, kisha mtu aje kuniambia mimi, wajua bana yule bwana alifariki, twende tukamswalie tukamzike. Ana ahlif lakum billah, wallahi wa billahi wa tallah, mtu akifa swali mimi siendi kumswalia wala sikaribii jeneza yake. Wewe kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, hata siku moja sijakuona ukiingia msikitini wala uswali, wateta ukiambiwa uswali, sitaki mimi, sitaki kuingiliwa katika mambo ya swala. Kisha huyu mtu tukamswali Allahu Akbar, yeye hana haja nayo swala, haitaki swala, hataki kumsujudia Allah, hataki. Kisha sisi ashakufa ndio twende tukamswalie. Tumswalie ya kazi gani? Yeye hana haja nayo swala, nyinyi mswalia. Lau kama astaghfirullah angelikuwa hai. Hao watu sisi tuwajua, hata wakienda kupeleka jeneza msikitini wakaa nje, mtu yuwakaa mpaka mtu aswaliwe maiti kisha yuenda yamsindikiza. Salala, hii mioyo inkuwa vipi? Kalhijara au ashaddu qaswa, yani moyo umekuwa mgumu kiasi cha kuwa mwenzake yuwafa, rafiki yake yuwafa, mtu ambebea jeneza, ajua huyu nilombeba huyu juzi nilikuwa naye na mimi kesho nitakuwa hapa. Kisha fika msikitini abwaga, yuwatoka nje, yuwatoka nje. Sisi tuwajua watu wakaa nje mpaka jeneza kishaswaliwa, akitolewa, tuna kumsindikiza marehemu. Alafu hawa hawa ndio utaona kwenye jeneza, nabiyukum Nabii Muhammad, sallu ala nabi, mijitu ya yeye mwenyewe kuswali haswali, lakini wallahi alazim. Sasa hawa jamani watakaofanyiwe adabu. Akifa mtu kama yule, watu wambebe mbebe mzoga mzoga, wamtafutie mahali, wamchimbie shimo, tumbukiza kule ndani, wallahi watu wataswali. Lakini sisi warongo, tuna nifaq. Mtu hata siku moja swali, miaka nenda miaka rudi, swali si swali, Ramadhani si swali, pia ile seasonal pia si swali, haya Ijumaa si swali, alala tu. Sasa kuna Uislamu gani hapa? Mbona twadanganyana? Alafu juu yake akishakufa maskini marehemu alikuwa kosani na mtu, ana vita na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kosani na mtu, hana adabu huyu na Mola wake. Hivyo wafikiria mimi na wewe tukichukia swala ama tusiposwali ndio tumpunguza nini? Mimi nataka siku moja mtu Allah amjalie aende pale haram akaone wale watu wanaotufu, na ikikimiwa swala wale watu wanaokwenda ule umma kuswali, utajiona huna mpango wowote. Usiswali, kuna waja wa Allah mamilioni na mamilioni wamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ana haja na mimi na wewe ya nini? Ati wewe ndo jifanye una kibri utakumsujudia Allah wachukia swala? La wallah, hili jambo hili laendelea katika mujtamaa wetu hivi. Kuna mijitu haiswali humu, mujrimin, miovu. Watu waona tu, kwa mfano mtu anteleza ankwenda akafanya uchafu wa zina kwa mfano, yani akasikika habari zake, lakini maskini labda huja akaswali na nini, basi huyo atazungumza vibaya huyo. Lakini kuna jitu hapa ni sababu ya madhara katika mujtamaa, lakini halionekani hilo. Watu wakienda kuswali, amekaa maskani yeye, niombe na mimi nije huko, afanye istiza, afanye watu istiza. Yani hayo ukiyazungumza hutomaliza, yachukiza na yaudhi. Basi tuwaambia kabisa, kama huswali jamani, na tena usitufanyie khiana bwana. Bwana ndugu yangu alikuwa mashaallah kwa ibada bwana, kwa ibada. Akijulikana mtu waswali, Waislamu wamsusie yule, wasimswalie. Kesho mwingine akiona aibu zile, aibu zile, mimi sitaki. Waislamu nikataa msikiti kama hapa msikiti tunasema wewe huswali uswali, kisha waletwa msikitini, wapi aingie wapi? Tutakufungia mlango yote hapa, tutafunga milango hivyo, nje huko, nje huko. Kwa nini? Kwa nini alikuwa haswali? Haswali siku zote, nyinyi mna lazima ashakuwa maiti sasa ndio abebwa aingizwa msikitini. Hakuna msikiti wakataa mtu, msidanganywe bwana. Msidanganywe kuwa Eti mtu akiwa haswali akifika msikitini ati pale mlangoni kuzuilika. Hakuna kuzuilika, ni msikitini nyumba, ataingizwa pale ndani aswaliwe. Alladhi la yusalli la nusalli alayhi. Maadamu maisha yake amekataa kuswali, anasihiwa aswali, haswali, atakwenda kupambana na Mola. Kafiri tumuita yule biaini kafiri? La, hatusemi biaini kafir. Sisi tunajua umuman hukmu tarik as-sala ni kafir, lakini yule kuna ikhtilaf min al-ulama katika masala haya. Hatuwezi kusema mtu fulani huyu kafir, atakwenda kupambana na Mola wake kule. Allah ndiye atakayemhukumu. Lakini sisi katika dhahiri yetu hapa, mtu hatujamuona akiswali, waje kutuambia amfariki tumswalie, la nusalli alayhi, maadamu yeye mwenyewe katika maisha yake yote alikuwa haswali, bali akinasihiwa kuhusu swala yuwateta. Na mimi natoa huu mfano hai ambao mtu namjua yuwateta mtu mara homa mara nkufa ghafla. Subhanallah, kifo cha ajabu sana. Wajua afadhali ushikwe sijui na maradhi gani marefu marefu hivi kidogo, wajiona nenda wacha ntubu, lakini kuna pale ambapo apatilizwa kwisha, yani hata nafasi ya kutubia mtu akupata. Na hii ni balaa. Na sasa hivi ndio mara nyingi watu wafa vifo kama hivi, na nyote mwaona, silikuwa naye mara shafariki. Haimaanishi wote wanaokufa hivyo ni waovu, la, lakini vimekithiri vifo vya faj'a, mtu ghafla tu yuafa, hana chochote. Na nyinyi mwajua mwaka huu tu umeingia, wangapi tumewazika ambao tumeambiwa nkufa ghafla, hawana chochote, ghafla tu alikuwa nkaa mfariki. Almuhim ni wajibu kuyapenda yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad, sichukie la sala la zaka la haji. Ukichukia chochote hata ukakifanya pia bado haujakuwa Muislamu. Fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. أسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.